Mabena Petrol Station iliyopo Chimbuye ya kwanza, barabara ya Tunduma Mbeya, inawakaribisha wateja wake wote wenye vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta.
Niseme tu kwamba niwahakikishie Watanzania, Tanzania nchi yetu chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, toka uhuru nchi hii imeendelea kuwa salama na hata sasa ninavyozungumza iko salama na itaendelea kuwa salama. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haipangiwi tarehe, siku zote iko tayari na tuko timamu katika kila maeneo, tumejipanga na tunaendelea kujipanga. Nchi yetu iko salama, hakuna tishio lolote mpaka sasa na halitaendelea kuwepo. Na yale ambayo yamekuwa kama yakisemwa na wananchi kuwa ni matishio, tunaendelea kuchukua hatua. Tutakamata mhalifu, na ndio tulisema kwamba sisi tutaendelea kuchukua hatua kwa kila yoyote ambaye anaona ni mhalifu. Hakuna mtu kichwa ngumu mbele ya mkono wa sheria. Hakuna mtu yoyote anaye ambaye leta akaona yeye ni Tanzania. Hakuna aliye juu ya sheria. Tutachukua hatua zote stahiki kwa yoyote ambaye atatishia au kufanya kitendo chochote cha uhalifu au kutoesha amani. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tuko salama na tutaendelea kuwa salama, na kama leo umeona Sabasaba watu wanaendelea na shughuli zao na hatuna matukio mpaka sasa ya uhalifu na uvunjifu wa amani. Lakini vivyo hivyo kwenye kila maeneo tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba kila raia anayestahili kwenda kwenye kufanya shughuli za kiuchumi na aende, anayepaswa kwenda shuleni, shule zinafunguliwa, zitafunguliwa, kwenye maeneo ya biashara kama kawaida. Kote tupo. Wahalifu sio salama sana katika sio tu kipindi hiki, kipindi chochote Tanzania sasa sio salama sana.
Kuna matishio huwa yanaendelea kwenye mitandao. Mimi ninaamini kabisa, Mheshimiwa Waziri, ili tishio la kesho halipo. Ila ninachoamini ni kwamba kuna mtu anaweza kukaa kwenye kompyuta au kwenye simu yake akatengeneza matukio kama haya ya taharuki ikawa kwenye nchi, taharuki ikawa kubwa. Sasa unaona jeshi la polisi kila mahali lipo kwa sasa hivi, hata jijini Dar es Salaam wangefanya shughuli nyingine, wanakuja wengine labda wametoka pembeni na pembeni. Je, wizara yako na wewe mwenyewe mna mipango gani, mikakati? Kwa sababu hawa watu wanavizia hizi sikukuu, ili isiwe kila sikukuu inayokuja mbele au Pasaka au Christmas au Muungano wanaibuka tena tutaandamana. Wakawa tuna hiyo njia, unajikuta tena serikali inatumia gharama kubwa kuweka askari kila mahali, kumbe ni upepo tu unaopita. Je, serikali ukiwa chini sasa hivi kama kiongozi wa jeshi la polisi, una mikakati gani sasa hivi ama kuanza sasa hivi operation ya moja kwa moja kuwabaini hawa watu wanaocheza na simu kuvuruga taifa, taifa lenye amani? Mheshimiwa Waziri, mradi tu vizuri, hakuna shida. Lakini je, mna mipango gani ya kudhibiti uhuni ambao unatengenezwa kwa ajili ya kuleta matishio kama haya ambayo si ya kweli?
Asante. Kwanza ni kushukuru sana na hakika nikupongeze, wewe ni mzalendo, kwa sababu leo ninazungumza kupitia vyombo vya habari. Niwaombe sana wamiliki wa vyombo vya habari, niwaombe sana waandishi wa habari, watu wenye weredi hawa, niwaombe sana mtu yoyote ambaye ana akaunti ya blog au akaunti zozote zile za kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hatua hii nitumie lugha ya kuwaomba. Tunazo sheria za nchi yetu, tuna sheria ambazo zinakataza kurusha maudhui yoyote yanayotweza utu na heshima ya mtu, kurusha maudhui yoyote yanayopelekea kufanya uchochezi wa uvunjifu wa amani kwa sura au kwa namna yoyote, kurusha maudhui yoyote yanayopelekea kuvunja umoja, amani na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo si tu kwamba kama ulivyosema vizuri mwandishi na mmiliki wa chombo, hatua tutakazozichukua sio tu kwa yule ambaye ametengeneza content au maudhui ambayo yanapelekea kuvunja amani. Tutachukua hatua pia kwa mmiliki wa chombo cha habari ambaye habari hiyo ambayo inavunja sheria ya kanuni za adhabu, inavunja sheria ya Media Content Regulation ya mwaka 2005, sheria ya maudhui, inavunja sheria ya Electronic and Postal Communication Act, Inavunja katiba yetu, inavunja sheria nyingine zozote, kwa sababu kumekuwa na utaratibu wa kawaida unataka kuonekana kama wa kawaida, lakini ni utaratibu wa kuvunja sheria. Mtu anakuja kwenye chombo chako cha habari, anazungumza vitu ambavyo moja, hakijachujwa na sio kwamba ana mamlaka, lakini pili, anazungumza jambo ambalo halijafata utaratibu wa sheria. Tatu, anazungumza jambo ambalo hana uhakika nalo wala hana vyombo ambavyo amelifanyia uthibitisho. Na nne, anazungumza jambo ambalo mwisho wa siku linaleta upotofu, kuvunja muungano wetu, kuvunja umoja wetu, na mbaya zaidi, kwa mujibu wa sheria ya media law zetu, vyombo vyetu vya habari, na nyewe waandishi wenye weledi, nyinyi mnaonisikiliza mnajua makanjanja wale tunaita makanjanja kwenye sheria, wapo mabushiroya mnawaona kila siku wanahangaika, hawana kazi kwenye mitandao, wanahangaika tu kuzungumza. Unazungumza, wanafanya vitu ambavyo viko nje hata ya professionalism. Sasa tukiruhusu hivi, nchi yetu tutaigawa vipande vipande, kwa sababu mtakumbuka mauaji ya kimbali kwenye nchi fulani yalitokana na matumizi mabaya pia ya vyombo vya habari. Ukiacha hata kwenye dini, zipo watu ambao walitumia mgongo wa dini wakapeleka mataifa yao kwenye machafuko. Vivyo hivyo wapo wanasiasa kwenye nchi mbalimbali walitumia fursa yao na haki na uhuru huo bila kujali mipaka iliyopo kwenye sheria, bila kujali masharti yaliyopo kwenye sheria, wakatoa kauli ambazo zilipelekea mataifa yao kuwa kwenye shida. Vivyo hivyo wapo wanaharakati kama mimi ambao nao pia walitumia vivyo hivyo na wakajikuta kwamba wakati mwingine kauli zao zimeenda kupelekea taifa kuingia kwenye shida. Mimi ni wasihi, na natumia lugha hii sasa hivi kwa wema kabisa na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninawaomba na kuwasihi sana Watanzania, wamiliki wa vyombo vya habari, wanasiasa, wanaharakati huru na wote, tunazungumzia amani ya taifa letu. Bila amani ya taifa, bila usalama wa taifa letu, hakuna raia mmoja aliye salama. Vurugu yoyote hakuna mshindi, kwa sababu mwisho wa siku vurugu hiyo inaweza ikamwathiri direct au indirect hata aliyeianzisha. Hakuna mshindi kwenye vurugu, hakuna mshindi kwenye vita. Hata kama ungekuwa bouncer vipi ukapigana na mtu mnyonge, yeye ikitosha tu kukung'oa jicho imetosha, hata kama ungempiga kipigo cha namna gani. Kwa hiyo wakati wote wa Tanzania tumekuwa tukizungumza mambo ya amani na usalama, mnadhani kama ni jambo ambalo halikuhusu. Linakuhusu, kwa sababu tuna ushahidi Tanzania. Yapo mataifa jirani yetu hapa tumewahi kuwalea hapa kama wakimbizi zaidi ya milioni 1 na kitu. Sasa hivi wamebaki 155,811. Wamekimbia mataifa yao kwa chokochoko ndogo, kwa matishio madogo. Kwa hiyo tusizani ni jambo la sifa, na sisi hatutakuwa na mzaha hata kidogo kwa mtu yoyote ambaye anavuruga amani ya taifa letu. Kwa hiyo nikijibu swali lako hilo, imebidi nieleze kwamba yoyote yule ambaye, na sasa sisi tumeona wakati mwingine pia mnaanza kuona kwamba kuna kundi hili linasema hivi, kundi lile linasema hivi. Hivi vyote ni viashiria vya uvunjifu wa amani. Hakuna mtu hata mmoja atakayemvumilia katika kipindi hiki. Sio tu kwa sababu mimi ni waziri wa mambo ya ndani leo, cheo ni dhamana, leo nipo, kesho sipo, lakini ulinzi wa taifa letu na amani si jambo la kuchezea. Amani ikitoweka, ndugu zangu, mnafahamu nyewe waandishi wa habari, mmeripoti taarifa toka labda wakati huo mmetoka vyuo mpaka leo mmekuwa bobeo. Hakuna taifa ambalo likipoteza amani yake inarejea kirahisi. Amani haina mbadala. Ni jambo ambalo niwaombe sana wazazi wote, baba na mama, kaka na baba, shangazi, mjomba, mkanye mwanao, mwambie jinai hailipi. Na bahati mbaya sana jinai haiozi. Ukifanya leo kosa la jinai ukazani ni mjanja, hujakamatwa leo, basi kesho pia hutakamatwa, lakini sio kesho kutwa tutakukamata. Utafanya jinai leo, utakimbia nje ya nchi, lakini jinai haiozi. Wapo watu walifanya makosa ya jinai miaka 10 iliyopita, 13 iliyopita, wengine wa mataifa mbalimbali tumewapeleka kule kwa kutumia sheria ya Mutual assistance in criminal matters. Tuna treaties zipo ambazo tumezisign kama extradition treaties zipo. Tuna makubaliano na mikataba ya kimataifa, tuko kwenye Interpol. Utakimbilia wapi? Hivi kwa nini ufanye kosa la jinai alafu wewe mwenyewe ujinyime uhuru wa kusafiri kwa amani? Unajinyima uhuru, unasafiri kila sana makofia na makoti, utavaa mpaka nguo za kike kwa sababu ya kufanya jinai. Wewe ni mtoto wa kiume, utalazimika kuvaa nguo ya kike ili ufiche, ukwepe mkono wa dola. Mtoto wa kike atalazimika kuvaa suruali. Kwa nini ujinyime uhuru kwa makosa ambayo hayakusaidii, hayana tija yoyote? Ni rai yangu kwa Watanzania, na nawaomba na kuwasihi sana, hata wale wanaokuchochea kufanya uharibifu, uhalifu wa aina yoyote, hebu waulize. Tumepitia madhila hapa madogo ambayo Mheshimiwa Rais kwa masikitiko makubwa alisema never again. Never again. Sasa hao ambao wanachochea, hebu muulize, wewe unashupalia hili jambo, nani ndugu yako alipata madhila? Mtoto wake nani alipata madhila? Hakuna. Kwa tunachochea watoto wa Tanzania ambao wanajitafutia kipato kwa njia halali, tunachochea na matokeo yake wanaopata madhara ni wengine. Lakini wewe unawatumia hawa kumwaga damu, unawatumia hao wavuje jasho ili wewe uwe na nafasi fulani, ili wewe upate mali fulani. Ili jambo halikubaliki kwa Tanzania.
Mabena Petrol Station iliyopo Chimbuye ya kwanza, barabara ya Tunduma Mbeya, inawakaribisha wateja wake wote wenye vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Tunatoa huduma masaa 24. Tunapatikana Chimbuye ya kwanza ukitoka Tunduma na Chimbuye ya pili ukitoka Mbeya. Pia tunawakaribisha kwenye vituo vyetu vilivyopo Njombe mjini, Makambako mjini, Songea mjini, Masasi, Nyamwage na Kibaha Miembe Saba. Ili kupata maelezo tupigie simu namba 0796 332 522 na 0747 630 476. Mabena Petrol Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa.
Yamaji aji na chidi benzi azaji aji ajibu ageto akumbeji niji chipolopolo azaji.